Sasa nahisi hao mapacha. Hasa ndio maana iti akili yake na inakaa mabinti wasio anajua magoja yale. Ila sasa mimi siachi uganga, naendelea kupiga kazi. Shulpa. We nani? Mbavu. Uko na nyani sana huko.
Edita we mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya. Edita we ni mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
Yaani nimekurupuka pale kambini, nimevaa mendala hii. Nimekuja nimekuitia huku, kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Unajua mara nyingi mimi sipendagi unafiki. Yaani swala hilo mimi sifagilia hata kidogo. Unaweza ukawa umekaa sehemu na masinichi afu wewe hujui. Afu swala hilo mimi linaniuma. Ndugu yangu, yani ulivyofika na sasa hivi vitu viwili tofauti kabisa. Unakuwa mpole. Yaani tofauti na mara ya kwanza kabisa ulivyofika. Ila mimi nimegundua kitu. Hiyo itakuwa external. Na kingine nikwambie kitu kimoja bwana Masanzi.
Yaani haikuwa rahisi kama ulivyofikiria. Sema afu na kitu nimekumbuka. Hivi imetokea nini kati ya yaani imekuwa kwaje mpaka nani Zita kafukuzwa?
Je, hii issue mimi naona tuiache tu. Hii mambo mimi sitaki kuizungumzia kabisa. Alafu pia hii mambo mimi naachana nayo. Masuala ya mapenzi mimi siyataki tena. Mimi nataka tu nipambanie kitu kilichonileta hapa. Nataka nipambanie ndoto zangu. Nikazanie sanaa yangu. Unajua Blojegwa namboa sana.
Watu hapa ni wanafiki. Kwa mfano J Techno akuja mule editing room, anaimba imba si oh my love nini? Mshikaji yule mnafiki. Na wao zako ma editor. Hao ndio watakuwa wamechukua extend. Kwa ndugu yangu isikufanye uwe mnyonge kiasi hicho bwana. Inabidi uchangamke, muda mwingine unakaa nini una relax. Hivyo watakuonea babu. Umeona? Kwa mimi yangu ndo hayo tu bwana Masansi. Inabidi ukae makini sana pale. Yaani ukikaa kinyonge hivi ndugu yangu mbona utoboi?
Sawa ndugu yangu Kikoti, mimi nimekuelewa sana. Unajua kuna wakati fulani inabidi niwe mpole kwa sababu mazingira mimi ni mgeni. Na baada ya kufika tu ndo naona changamoto zinakuwa nyingi kwa upande wangu.
Oe. Wewe vipi mjomba? Yaani ndugu yangu na relax, yani huna hata stress. Hapo siku tulikuwa nasikiliza sambaratisha moyo wangu, mimi nakujua ndo mambo yako.
Kaa sikiliza vunja mifupa kama meno ipo.
Au sio? Ah. Ila ndugu yangu hapa twende mbele na kurudi nyuma. Japokuwa sasa hivi tunali move hapa, lakini hili jambo inabidi tuwe nalo serious kidogo. Unajua brother Manzanza ametuita pale. Yaani mimi naona anaongea lakini anatulenga sisi. Sisi anatukazia sana, anatutilia mkazo sana kwenye hili swala la external.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo ndugu yangu inabidi tukae makini sana. Yaani kama mimi ndo naogopa. Unajua ukiwapima vizuri hao viongozi kama huyu brother Mazanza na Jegu, ukiangalia vizuri, ukiwapima, ukiwafuatilia kwa makini, unaweza kusema medula zao hazifanyi kazi.
Na ni kweli. Naomba basi nimheshimishe tu. Naomba nifanye kile ambacho kimenileta hapa.
Unajua jiwe, naweza nikasema wewe ndio ulikuwa mhusika mkuu kwenye hili tukio. Na isingekuwa meneja kukusimamia kwenye hili jambo, na wewe ulikuwa unaondoka. Yaani wewe ulikuwa unatembea kwa sababu kila kitu kipo wazi kwamba wewe ndio mhusika kwenye hili jambo. Sema mimi ningebaki mpweke sana kambini. Yaani ningekuwa mpweke sana, sijui hata nini kingetokea.
Sema poa. Vipi na wewe? Hii issue yako inaendaje?
Kivipi?
Jaliva.
Jaliva, unajua Manzanza, nimekuita hapa ndugu yako, kuna kitu kinanisumbua. Ukiachana tu kwamba wewe ni kiongozi, ukiachana kwamba wewe ni nizamu hapa kambini, Lakini sisi pia ni kama ndugu, kwa sababu sisi pia kabila letu ni moja, tumetoka sehemu moja. Kwa hiyo nimeona haina budi mimi niendelee kuumia wakati wewe upo na unaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Siku mbili hizi kuna kitu kimekuwa kikinisumbua sana na nimekuwa nimekivumilia, kimenishinda. Kiukweli Mazanza, mimi kuna mtu nampenda sana, na huyo mtu yupo humu kambini, lakini sijapata nafasi ya kukaa kuongea naye, na huyo mtu ni Jariva. Kiukweli Jariva nimekuwa nikimpenda toka muda mrefu sana, lakini nimeshindwa namna ya kuweza kuongea naye. Sasa nikaona kuliko niendelee kuteseka, ni bora nikushirikishe nione hata unanisaidia vipi kwenye hili, kwa sababu najikuta siku zinazidi kwenda, nazidi kuumia. Alafu kibaya zaidi, nilikutana na Jariva na yeye pia alinipa kazi ambayo hata kama angepewa nani asingeweza kuifanya. Hata kama angepewa John Cena na nguvu zake zote asingeweza kuifanya. Hii ni kipindi mimi nampenda Jariva, Jariva kuna mtu mwingine anampenda. Alafu bado mimi natakiwa niwe yani kiunganishi cha kwenda kumwambia huyo mtu kwamba anapendwa na Jariva.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Yaani najua viatu vyako siwezi kuvivaa. Na hali ambayo umepitia ni ngumu sana. Lakini nikwambie kitu kimoja Jay. Unajua hizi zama sasa hivi jua ni za ukweli na uwazi. Sasa usikae na kitu moyoni. Ushanielewa? Maana nyakati zinaweza zikakwenda alafu ukakosa kabisa nafasi ya kwenda kueleza kile kilichokuwa moyoni mwako. Kwa hiyo mimi ningekushauri kama kuna mtu umempenda au kama kuna mtu una hisia naye, basi ni vyema ukawahi sana kueleza hisia zako juu yake.
Unajua Mazanza, inafika wakati mpaka namlaumu Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka inafika wakati nataka nikufuru. Yaani Mungu angekuwa ametengeneza mazingira kwamba tungekuwa na uwezekano wa kubadilishana viungo, ningetoa moyo wangu nimpatie Jariva aone kiasi gani nateseka kwa ajili yake. Na nimejaribu sana kuficha hili jambo lakini ninajikuta nimeshindwa. Kiukweli nampenda sana Jariva.
Tekno, kwa nini siku zote ulikuwa unashindwa kuniambia ukweli? Umenificha. Yaani siku zote unaumia, ingalikuwa una uwezo wa kuniambia ukweli na nikakuelewa. Yaani unakaa na kitu moyoni, ingalikuwa unaweza kukitoa. Kwa hiyo siku zote mimi nakufuata, nakupa kazi, unaipokea, afu matokeo yake mwenyewe unaumia. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo? Si ungeniambia tu ukweli? Ungeniambia ukweli tujue tunafanyaje. Ila hujachelewa sana. Toka umeanza kujielezea kwa Mazanza hapa, umejielezea hisia zako zote, nimekusikia, nimekuelewa pia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nakupenda pia.
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Kuna mtu nampenda lakini sijiamini.
Kajiongeze sasa. Ngosha vipi? Usiniangushe.
Okay, dakika moja nyingine. Ndio hivyo mwanangu.
Sema fresh. Kama kweli Jariva hakukubalia, mimi naona Jariva ni mwanamke anayejielewa sana. Jariva anajitambua. Kwa hiyo kama mtakuwa kwenye mahusiano, mimi najua mahusiano yenu yatakuwa ya nguvu. Mimi naona ukaze tu, ila mimi saizi sitaki tena.
Unajua inanilazimu niwe mpole kwa sababu haya mazingira mimi ni mgeni na nimefika simfahamu mtu yoyote. Nimekuja kwa ajili ya kazi moja tu. Ila tokea nilipofika ndio naona changamoto zimekuwa nyingi kiupande wangu na sijawahi kukutana na kitu kama hichi mimi. Nimezunguka sehemu nyingi sana kufanya kazi. Na niko hapa kwa ajili ya kumheshimu tu yule bro. Na mheshimu sana ndio maana nimefika hapa. Yaani light mimi ninavyojijua kwa haya yote yanayoendelea hapa kambini tokea mimi nilipofika. Haki ya Mungu.
Mimi ningekuwa nimeshaondoka.
Ah, ndugu yangu, yani usifike huko kabisa. Hata kama una hayo mawazo futa. Kwa sababu kwa nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Katika vitu vya kujiepusha navyo hapa kambini ni vitu kama vitatu sikosei. Yaani hapa bwana kuna hawa mademu ambao ni wanawake. Ndugu yangu hapo kujichanganya tu hapo. Yaani kama mfano labda editor mwenzako anatoka na wewe unaona ukijiingiza watakufanyia vigiso ndugu yangu mpaka utaondoka. Alafu kingine,
Medula zao blankata zile zipo sawa sawa. Sio useme hazina akili. Yaani zimejaa akili top za kutosha. Yaani wale wapo sahihi. Sisi ndo tunapenda sana kushinda kule editing room, na ndio maana wanatuuliza sana sisi external.
Yaani ujue hili swala la sisi kupenda editing room, yani kwenda mara kwa mara ni haki yetu kwa sababu sisi ndo maeditor.
Hata kama ni haki yetu, lakini sio kila muda unaenda unaenda huna kazi, sijui huedit, hufanyi kati nini, sijui ile unaenda kama chooni, ukijisikia umebanwa unaenda kukojoa, ukijisikia umebanwa unaenda haja kubwa. Tuwe tunaenda kwa vituo, tutapata makosa tu mengi kule. Unaona kama hivi external imepotea. Ipo siku atakuja apotee hata mwanasayansi mwenyewe yule, tupate kesi, tutaozea jela. Na yeye sidhani kama ushawahi kunyia debe wewe.
Ila ndugu yangu, yani ujue hili swala wanatupelekea sana moto sisi. Yaani sisi ni
We, koma. Tena ushindwe. Yaani ukome kama ulivyokoma kujikojolea kitandani. Sio watakuja kutupelekea moto, sema watakuja kupelekea moto. Tupelekewe moto wawili, wawili. Hivi unajua nini maana ya kupelekewa moto? Koma, yani koma na kuwapia takuja nikufanye kitu kibaya wewe. Koma kama ulivyokoma kunyonya hata matiti ya mama.
Memori niliyoweka hii mbaya sasa.
Yaani tutakuja tupelekewe moto.
Haya sasa.
Watoto wa Malinda tunakuwa tumeleft group hapo.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani, kabla yako tulishirikiana, kabla yako tulipendana kwa pamoja, kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 umeharibu kambi, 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 kambi. Unajifanya unajua sana ngono.